Vita vya kiroho kwa mfumo mtakatifu, nasi tulio tayari kupigana na pepo wabaya, tujipange, tujipatie nguvu kwa sababu ya kufunga. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yoeli. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto, nao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usitoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu ya urithi wake. Upate aibu mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Uturehemu ee Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi. Tenda dhambi. Ee Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
Bwana, nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. E Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi, uturehemu e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. E Mungu Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi, uturehemu e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Uturehemu e
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana.
Rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, mwanzo wa adhimisho hili nilitamka kwamba tunaanza safari ndefu, safari ya kuandamana na Kristo katika mateso na kifo chake, ili hatimaye tuadhimishe ufufuko wake. Safari hii tutaiadhimisha kwa kipindi cha takriban siku 40. Na katika safari hii kanisa linatuita, linatuasa, linatuhimiza tuzame katika matendo ya toba, tuzame zaidi katika sala, tuzame katika matendo ya huruma na upendo, na hayo yaambatane na kujinyima au kujidhili. Na neno la Mungu tulilosikia muda mfupi uliopita Linatusindikiza vizuri katika safari iliyo mbele yetu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yoeli, tumeaswa tuzingatie uongofu wa ndani, uongofu wa dhati, uongofu unaogusa undani wetu. Ndio maana Yoeli ameanza kwa kusema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Kwa hiyo, hiyo ni sauti ya Mungu inayotuita tumuongokee kutoka katika undani wetu, na tutambue kwamba Mungu anayetuita hivyo ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa haki, ni Mungu mwingi wa upendo, na hamtupi yeyote anayemkimbilia kwa unyofu na uchaji. Nasi safari tunayoianza ni safari ya toba ambayo inatazamiwa kujaa unyofu na ukweli. Ili safari yetu iwe nyofu na ya kweli, basi Bwana wetu Yesu Kristu mwenyewe anatufundisha kwamba tuwe makini yale tunayofanya yasiwe tu na sura ya nje nje. Na ndiyo maana katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo tuliyoisikia muda mfupi uliopita, Yesu ametupa vigezo vitatu. Kwanza ametuambia tunaposali tusijitape mbele ya watu, tusitafute kuwapendeza watu, tusitafute kujinadi. Sala yetu itoke katika undani wetu, itoke katika mioyo iliyotakata, mioyo inayomcha Mungu. Aidha, Bwana Yesu ametuasa pia na kutufundisha kwamba tunapotenda matendo ya huruma na upendo, tusiyafanye pia ili kuwapendeza watu au ili kuwavutia watu. Hayo pia yatoke katika undani wetu. Na katika hilo, ndugu zangu, ninapenda kuwaomba na kuwaasa. Kila mmoja wetu anaitwa kuwatambua maskini, kuwatambua wahitaji na kuwasaidia. Lakini unapofanya hivyo, usiite vyombo vya habari kusudi Watanzania watambue kwamba unasaidia maskini. Fanya utakalolifanya kwa upendo kwa hao maskini, kwa upendo wa dhati kwa Mungu na kwa utayari wa kumtolea Mungu sadaka iliyo nyofu na takatifu. Tena Bwana Yesu ametufundisha kwamba tunapofunga, tunapofanya toba, pia hilo litoke katika undani wa mioyo yetu. Na ndio maana ametuambia tunapofunga tusiwe watu wa huzuni, tusitafute kuvunjika mioyo na kuwafanya watu watuonee huruma. Matendo yetu ya toba yatoke katika mioyo ambayo inamfia Mungu, inajitoa kwa Mungu na kuwa tayari kumfuata na kutekeleza mpango wake. Huo ni wito ambao tunaopewa katika kipindi hiki cha Kwaresima, kipindi cha toba, kipindi cha sala, kipindi cha kujinyima na kipindi cha matendo ya upendo na huruma. Tunapofanya matendo ya huruma, upendo na kuzama katika sala, basi Tumwongokee Mungu kwa dhati, tumwombe Mungu huruma yake. Ila tunapoomba huruma ya Mungu, tutambue kwamba huruma hiyo ni kwa ajili ya watu wote, na kwa sababu hiyo tuhangaikie pia uongofu wa wenzetu. Tusiridhike kuhangaikia tu usitawi na uongofu wetu, bali pia usitawi na uongofu wa watu wote wa Mungu. Ndio maana Paulo mtume katika somo la pili akiwaasa wa Korinto ametuambia kwamba yeye anajitambua kuwa mjumbe wa Mungu, anajitambua kuwa mithili ya balozi wa Mungu, na kazi ya balozi wa Mungu ni kuwapelekea watu habari njema, habari njema ya huruma, habari njema ya msamaha, habari njema ya wokovu. Basi nasi tuwapelekee watu wote nyumbani kwetu, mahali petu pa kazi, katika mapito yetu, tuwatangazie na kuwapelekea habari njema ya huruma na wokovu wa Mungu. Basi tuaswe na maneno hayo, tujengwe na maneno hayo, na yale ambayo tunayafanya kwa kujipaka majivu, yaani kwa kutekeleza ishara za toba na upendo, basi yasindikize safari yetu, yatuweke kwenye njia ya wokovu ambao Mungu anatuzawadia. Amani ya Kristo iwe nanyi. Tuombe. Ndugu zangu, tumwombe sana Mungu Baba Mwenyezi apende kuyabariki majivu haya kwa kuyamiminia wingi wa neema zake, majivu ambayo tutajipaka kichwani kwa ajili ya kitubio chetu. E Mungu Mwenyezi, wewe hupendi wakosefu wapotee, bali wageuke. Kwa hiyo tunakuomba usikilize sala zetu, upende kwa rehema yako kuyabariki na kuyatakatifuza majivu haya tutakayopakwa kichwani. Kwa hiyo sisi tujuao kwamba tumeokoka mavumbini, tufanye bidii ya kufunga Kwaresma hii, tujaliwe kupata maondoleo ya dhambi zetu na uzima mpya, tuweze kufanana na mwanao aliyefufuka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. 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 Tubuni na kuiamini Injili. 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 Tubuni na kuiamini.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunatoa sadaka hii ya kuanzia Kwaresima na kukuomba tuzishinde tamaa zetu mbaya kwa matendo ya kitubio na mapendo, nasi tukisha takaswa dhambi tuwe na ibada ya kushindana ya kuadhimisha mateso yake mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa mwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukusujudia na mamlaka ukupigia magoti kwa kutetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni nao maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukiri na kusema kwa unyenyekevu.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi, askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii itayo mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako usije kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu,
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Amani iwe nanyi. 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 Amani iwe nanyi.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, sakramenti tulizopokea zituletee heshima yako, ili kufunga kwetu kukupendeze, tena kutupatie nasi dawa ya kutuponya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Abariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.